Crazy Rocket now available on PMBet.
90 ya mchezo wa kirafiki kati ya Simba Sports Club na Kenya Polisi, mechi ya kirafiki ya kuadhimisha miaka 90 ya Simba Sports Club. Kumbuka Simba leo wamefikisha miaka 90 tangu kuzaliwa kwake. Mechi inamalizika, Simba anakubali kipondo cha bao moja dakika za jioni kabisa, dakika za nyongeza, kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wengi sana wa Simba ambao tuko nao hapa, pengine hawakutarajia kuona hiki ambacho kimetokea. Hizi ni sherehe, sherehe siku zote inanogeshwa na ushindi hata wa bao moja, lakini imeshindikana. Simba leo wamechezesha kikosi tofauti tofauti, wachezaji wote wapata nafasi ya kucheza. Mwanzo alianza Kasali Tanja, lakini baadaye akacheza Hussein Abel, mabeki walitoka Rushine Ro pamoja na Ismail Ture. Ndio sababu pengine ya Simba kufikiwa zaidi na Polisi ya Kenya. Yusuf Kagoma pia alitoka katika nafasi yake Neo Maema, Ino Joseph Loemba, baadaye Neo Maema pia alitoka akaingia Jabar, Ibrahima Jabar. Walikuwa wanafika katika eneo la mwisho, lakini walikuwa wanakosa coordination, kwa maana kwamba hakukuwa na mipira mingi ambayo ilikuwa inamfikia mshambuliaji wa Simba Ibrahim Doumbia, na kusema ukweli hakuweza kufanya lolote ambalo pengine litarajiwa kwa siku ya hapa leo. Mechi ilianza vizuri kwa tension. Kipindi cha kwanza Simba alipata nafasi nyingi wakati wakianzisha kuelekeza kusini mwa dimba kutokea kaskazini, pata nafasi nyingi. Libasse Gueye hadi Seura alikosa nafasi za wazi, lakini tuliona Elie Mpanzu naye nje ya box alikosa nafasi, lakini mwisho wa siku ni namna tu ambavyo wao wenyewe Simba Sports Club walishindwa kuweza kumaintain kwa sababu walitengeneza mazingira ya kufunga magoli lakini magoli yalikataa, lakini baadaye pia walipata penalty nje ya boksi. Mwamuzi alikataa kuweka tuta. Kaletso alifanya kazi yake vizuri sana. Mchezaji huyu ambaye amesajiliwa na Simba kutokea pale Afrika Kusini ana kitu cha ziada, na kama ataendelea hivi, naona kabisa ile type ya Luis Miquissone wa Simba ambaye alikuwepo misimu kadhaa nyuma iliyopita, alionyesha ubora huo. Aina yake ya uchezaji haina tofauti kabisa na Luis Miquissone. Anachokosa yeye ni namna tu ambavyo anakuwa mtulivu katika eneo la mwisho, lakini pia anakosa wachezaji ambao wanaweza wakamsupport, anakosa ile support katika eneo la mwisho. Hiyo ndio sababu pengine kushindwa kufunga magoli. Lakini Kevin Nashon Naftali pia kwangu amekuwa amenivutia sana leo, amecheza mpira mzuri sana, lakini mwingine aliocheza vizuri pamoja na Chama ambaye mara zote huwa hakosei. So kwangu nitakwambia Simba Sports Club wana timu nzuri, lakini kinachokosekana ni hiyo fitness level ya wachezaji, na kama kocha wa viungo atakutana na wachezaji vizuri, atawaimarisha katika eneo lao la fitness, nafikiri Simba anaweza kawa na timu bora na wanaweza kafaa vizuri. Lakini kwa siku ya leo mashabiki wanatoka kinyonge, lakini timu yao leo wameiona rasmi, ingawa haijawapa ushindi. Tunasubiri kuona sasa kwenye mechi dhidi ya Yanga kwa sababu itakuwa ni tarehe 12 mwezi Agosti, kesho kutwa tu hapa mara baada ya leo. Simba wameshindwa kuondoka na ushindi. Polisi ya Kenya wameondoka na ushindi wa goli 1-0, lakini timu imeonekana. Kinachosubiriwa sasa ni ule mwendelezo wa wachezaji hasa katika eneo la mazoezi. Wakipata fitness nzuri, pengine inaweza ikawa timu bora sana, lakini mashabiki wa Simba hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu hii ni kama mechi tu ya kirafiki, sije kawaumiza moyo wakasema timu yao bado haichezi na nini. Ni kwamba mechi ya leo iliwapa nafasi kubwa wachezaji wengi ambao mara zote hawapati nafasi ya kucheza. Imagine Mligo amecheza pale chini, tumeona leo Semfuko Charles Daudi amecheza kama namba 4, namba 5 pale mara baada ya Rushine kutoka, pamoja na Masinde ametoka pia Ture. Kwa mabadiliko yale ndio waliochagiza pengine kupoteza hii mechi, kwa sababu wachezaji wengi waliingia, wengine ambao mara zote hawapati pia nafasi ya kucheza, wengine huwa hawana ile chemistry, hawana ile momentum. Kwa hiyo kocha ameona wapi pa kuanzia kwa ajili ya ligi na ngao ya jamii inakuja tarehe 12. Kesho tutaona Yanga wanavyocheza, lakini leo mnyama tumemuona ameshindwa kuondoka ushindi, lakini amefanya vizuri. Simu kadhaa nyuma iliyopita alionyesha ubora huo. Aina yake ya uchezaji haina tofauti kabisa na Luis Miquissone. Anachokosa yeye ni namna tu ambavyo anakuwa mtulivu katika eneo la mwisho, lakini pia anakosa wachezaji ambao wanaweza wakamsupport, anakosa ile support katika eneo la mwisho. Hiyo ndio sababu pengine kushindwa kufunga magoli. Lakini Kevin Nashon Naftali pia kwangu amekuwa amenivutia sana leo, amecheza mpira mzuri sana, lakini mwingine aliocheza vizuri pamoja na Chama ambaye mara zote huwa hakosei. So kwangu nitakwambia Simba Sports Club wana timu nzuri, lakini kinachokosekana ni hiyo fitness level ya wachezaji, na kama kocha wa viungo atakutana na wachezaji vizuri, atawaimarisha katika eneo lao la fitness, nafikiri Simba anaweza kawa na timu bora na wanaweza kafaa vizuri. Lakini kwa siku ya leo mashabiki wanatoka kinyonge, lakini timu yao leo wameiona rasmi.
Ingawa haijawapa ushindi, tunasubiri kuona sasa kwenye mechi dhidi ya Yanga kwa sababu itakuwa ni tarehe 12 mwezi Agosti, kesho kutwa tu hapa mara baada ya leo. Simba wameshindwa kuondoka na ushindi. Polisi ya Kenya wameondoka na ushindi wa goli 1-0, lakini timu imeonekana. Kinachosubiriwa sasa ni ule mwendelezo wa wachezaji hasa katika eneo la mazoezi. Wakipata fitness nzuri, pengine inaweza ikawa timu bora sana, lakini mashabiki wa Simba hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu hii ni kama mechi tu ya kirafiki, sije kawaumiza moyo wakasema timu yao bado haichezi na nini. Ni kwamba mechi ya leo iliwapa nafasi kubwa wachezaji wengi ambao mara zote hawapati nafasi ya kucheza. Imagine Mligo amecheza pale chini, tumeona leo Semfuko Charles Daudi amecheza kama namba 4, namba 5 pale mara baada ya Rushine kutoka, pamoja na Masinde ametoka pia Ture. Kwa mabadiliko yale ndio waliochagiza pengine kupoteza hii mechi, kwa sababu wachezaji wengi waliingia, wengine ambao mara zote hawapati pia nafasi ya kucheza, wengine huwa hawana ile chemistry, hawana ile momentum. Kwa hiyo kocha ameona wapi pa kuanzia kwa ajili ya ligi na ngao ya jamii inakuja tarehe 12. Kesho tutaona Yanga wanavyocheza, lakini leo mnyama tumemuona ameshindwa kuondoka ushindi, lakini amefanya vizuri, tumeona kikosi chao. Endelea kusubscribe. Leo wamefikisha miaka 90 tangu kuzaliwa kwake. Mechi inamalizika, Simba anakubali kipondo cha bao moja dakika za jioni kabisa, dakika za nyongeza, kitu ambacho kimewashangaza mashabiki wengi sana wa Simba ambao tuko nao hapa, pengine hawakutarajia kuona hiki ambacho kimetokea. Hizi ni sherehe, sherehe siku zote inanogeshwa na ushindi hata wa bao moja, lakini imeshindikana. Simba leo wamechezesha kikosi tofauti tofauti, wachezaji wote wapata nafasi ya kucheza. Mwanzo alianza Kasali Tanja, lakini baadaye akacheza Hussein Abel, mabeki walitoka Rushine Ro pamoja na Ismail Ture. Ndio sababu pengine ya Simba kufikiwa zaidi na Polisi ya Kenya. Yusuf Kagoma pia alitoka katika nafasi yake Neo Maema, Ino Joseph Loemba, baadaye Neo Maema pia alitoka akaingia Jabar, Ibrahima Jabar. Walikuwa wanafika katika eneo la mwisho, lakini walikuwa wanakosa coordination, kwa maana kwamba hakukuwa na mipira mingi ambayo ilikuwa inamfikia mshambuliaji wa Simba Ibrahim Doumbia, na kusema ukweli hakuweza kufanya lolote ambalo pengine litarajiwa kwa siku ya hapa leo. Mechi ilianza vizuri kwa tension. Kipindi cha kwanza Simba alipata nafasi nyingi wakati akianzisha kuelekeza kusini mwa dimba kutokea kaskazini, pata nafasi nyingi. Libasse Gueye, Adi Seura alikosa nafasi za wazi, lakini tuliona Elie Mpanzu naye nje ya box alikosa nafasi, lakini mwisho wa siku ni namna tu ambavyo wao wenyewe Simba Sports Club walishindwa kuweza kumaintain kwa sababu walitengeneza mazingira ya kufu. Simba Sports Club wana timu nzuri, lakini kinachokosekana ni hiyo fitness level ya wachezaji, na kama kocha wa viungo atakutana na wachezaji vizuri, atawaimarisha katika eneo lao la fitness, nafikiri Simba anaweza kawa na timu bora na wanaweza kafaa vizuri. Lakini kwa siku ya leo mashabiki wanatoka kinyonge, lakini timu yao leo wameiona rasmi, ingawa haijawapa ushindi. Tunasubiri kuona sasa kwenye mechi dhidi ya Yanga kwa sababu itakuwa ni tarehe 12 mwezi Agosti, kesho kutwa tu hapa mara baada ya leo. Simba wameshindwa kuondoka na ushindi. Polisi ya Kenya wameondoka na ushindi wa goli 1-0, lakini timu imeonekana. Kinachosubiriwa sasa ni ule mwendelezo wa wachezaji hasa katika eneo la mazoezi. Wakipata fitness nzuri, pengine inaweza ikawa timu bora sana, lakini mashabiki wa Simba hawapaswi kukata tamaa, kwa sababu hii ni kama mechi tu ya kirafiki, sije kawaumiza moyo wakasema timu yao bado haichezi na nini. Ni kwamba mechi ya leo iliwapa nafasi kubwa wachezaji wengi ambao mara zote hawapati nafasi ya kucheza. Imagine Mligo amecheza pale chini, tumeona leo Semfuko Charles Daudi amecheza kama namba 4, namba 5 pale mara baada ya Rushine kutoka, pamoja na Masinde ametoka pia Ture. Kwa mabadiliko yale ndio waliochagiza pengine kupoteza hii mechi, kwa sababu wachezaji wengi waliingia, wengine ambao mara zote hawapati pia nafasi ya kucheza, wengine huwa hawana ile chemistry, hawana ile momentum. Kwa hiyo kocha ameona wapi pa kuanzia kwa ajili ya ligi na ngao ya jamii inakuja tarehe 12. Kesho tutaona Yanga wanavyocheza, lakini leo mnyama tumemuona ameshindwa kuondoka ushindi, lakini amefanya vizuri, tumeona kikosi.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.